Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Natumaini mmekuwa na Jumapili njema, mmeshiriki kwenye misa takatifu katika parokia zenu, mmesikiza mahubiri ya Jumapili ya leo, mmepokea Ekaristi. Naomba tu Mungu aendelee kuwabariki, naomba tu Mungu aendelee kuwapa nguvu, naomba tu Mungu aendelee kukutana na mahitaji yenu na kuyajibu, ili yote ambayo mnaomba na mnatamani kupokea kutoka kwa mikono zake Mwenyezi Mungu muweze kupokea kweli. Tumsifu Yesu Kristo. Siku ya leo tunapata somo kutoka Mwanzo, Genesis, sura ni ya 12, tutasoma mstari wa kwanza hadi wa 3. Basi Mwenyezi Mungu akamwambia Abrahamu, ondoka katika nchi yako, acha jamaa yako na nyumba ya baba yako, uende katika nchi nitakayokuonyesha. Nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Nitakubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Anayekubariki nitambariki, anayekulaani nitamlaani. Kwako wewe nitayabariki mataifa yote ya dunia. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Mada yetu ya leo ni anayekubariki nitambariki, anayekulaani nitamlaani. Tumsifu Yesu Kristo. Haya ni maneno makubwa sana kutoka kwa kinywa chake Mwenyezi Mungu, kwamba yeyote ambaye anakubariki wewe atabarikiwa, ni yeyote ambaye anakulaani wewe atapokea laana. Kwa sababu gani? Kwa sababu Abrahamu ameanza uhusiano mzuri na Mwenyezi Mungu, ako na uhusiano wa karibu na Mwenyezi Mungu, ako mtu nikasema kuna uhusiano ama urafiki wa kipekee ambao uko kati yake na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kuna jinsi Mwenyezi Mungu anamtunza, kuna jinsi Mwenyezi Mungu anamprotect, kuna jinsi Mwenyezi Mungu anafuatilia maisha yake. Ndio maana amesema kama kuna mtu yeyote atakaye kubariki, na huyo mtu pia atapokea baraka. Inamaanisha kutoka kwa Abrahamu, Mungu anataka tubarikiwe. Mungu anaenda kutubariki sisi wote, anaenda kutupa baraka katika maisha yetu kwa sababu ya kile ambacho umemfanyia Abrahamu. Tumsifu Yesu Kristo. Anayekubariki nitambariki, anayekulaani nitamlaani. Kuna watu special, kuna watu ambao tuko nao ambao wako na mahusiano ya kipekee na Mwenyezi Mungu. Hawa watu Mungu mwenyewe kawateua. Ukiingia katika maisha yao kwa nia ya kuwabariki na kuinua maisha yao, tarajia baraka. Ukiingia katika maisha yao kwenye nia na madhumuni ya kuharibu na kuwalaani na kufanya maisha yao yawe magumu, tarajia laana. Tarajia laana. Abrahamu ni baba wa imani, mtu ambaye ameweka imani yake kwa Mwenyezi Mungu, amemsadiki Mwenyezi Mungu, mtu ambaye lolote liwe, yeye anasema mimi namwishia Mwenyezi Mungu, mimi nashika na kufuata sheria zake Mwenyezi Mungu, mimi natenda yale ambaye Mungu anahitaji nifanye. Mtu kama huyu akiwa kati yetu wanakuwa kibaraka. Kuna watu fulani wako kati yetu ni wabeba baraka zetu. Watu kama hawa ukiwabariki na chochote, unashangaa jinsi Mungu anavyokuongezea vitu vingi. Unashangaa jinsi baraka zinavyoongezeka katika mikononi mwako. Hapo hivyo Mungu hukufanyia vitu vingi. Anayekubariki nitambariki. Je, unataka baraka kutoka kwa Mungu? Basi kambariki Abrahamu, kambariki yule Abrahamu wako ambaye Mungu amemuinua, ambaye yuko kati yetu, kwa sababu ni kama unapanda baraka, ni kama unaitisha baraka, ni kama unaitisha mazuri ya Mwenyezi Mungu juu ya maisha yako, kwa sababu umemuwazia mema, umemtendea mema, umembariki na chochote, umeinua maisha yake. Kwa vyovyote vile, haujainuka kumlaani, haujainuka kumshtumu, haujainuka kumsumbua. Tumsifu Yesu Kristo. Mara nyingi tunalaani kitu ambacho ni kibaya, tunashutumu kitu ambacho sio kizuri. Ndio mara nyingi, hata kama ni kulaani, tunalaani mtu mbaya ama kitu kibaya. Ikiwa Mungu ameinua mtu, ikiwa Mungu amesimamisha mtu, anasema huyu kutoka kwake nitabariki ulimwengu mzima, kutoka kwake tutapata taifa kubwa la kumtukuza Mwenyezi Mungu. Alafu wewe unainuka unasema unataka kumlaani huyo mtu. Sasa wewe inamaanisha wewe unafanya kazi ya shetani. Wewe na Mungu nani anaona vizuri? Nauliza, je, wewe na Mungu nani anaona vizuri? Mungu ameinua Abrahamu. Mungu ameinua mtu fulani na amesema ukimbariki utabarikiwa, ukimlaani utalaaniwa. Sasa huyu Mungu ambaye ameinua mtu fulani kati yetu, amemweka kati yetu, ukianza kupinga huyo mtu, ukianza kumvuruga, Ukianza kumchambua na kumtafutia makosa ili umharibie kile ambacho Mungu ameinua ndani yake, jiandae kupata laana. Na hiyo laana kutoka ni shida, kwa sababu sikiza, Mungu anasema anayekulaani nitamlaani. Yaani ukilaaniwa na Mungu, sasa nani mwingine atafute hiyo laana? Wazazi wako wakikulaani, babu yako akikulaani, majirani zako wakikulaani, mwalimu wako akikulaani, tunaweza futa hiyo laana. Lakini sasa Mungu akikulaani, nani atafuta hiyo laana? Kwa sababu Mungu akisema amesema, na amesema ukilaani watu wake atakulaani. Sasa akikulaani, nani atafuta hiyo laana? Jamani, mnataka kutuletea shida. Mnataka kutuletea shida tuanze kusema oh Father, ongea na Mungu. Hapana, hasa Mungu ashasema anayekulaani nitamlaani. Jamani, kinywa cha Mungu, Mungu anasema nitakulaani. Kwa sababu gani? Kwa sababu umelaani mtu wake, kwa sababu umeongea vibaya kwa mtu wake, kwa sababu umekaa chini ukapanga maovu dhidi ya mtu wake. Jiandae, laana inakuja. Na nimesema laana kwa sababu imetoka kwa Mungu, na Mungu ndio the highest. Hakuna mtu mwingine wa kufuta laana ya Mungu. Sasa tutafanya namna gani? Inamaanisha utaishi maisha ya laana, utapeana hiyo laana kwa watoto wako, ukoo wako wote utakuwa laana, kila kitu ambacho utashika kitakuwa kimelaaniwa kwa sababu tu umetamka kitu kibaya kwa Abrahamu, umetamka kitu kibaya kwa yule ambaye Mungu amemuinua kati yetu. Mungu anazungumza na Abrahamu, anamwambia ondoka katika nchi yako, acha jamaa yako na nyumba ya baba yako, uende katika nchi nitakayo kuonesha. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu anatoa amri kwa Abrahamu na Abrahamu anatii. Anatii. Abrahamu anatii. Ameacha kila kitu, ameacha jamii yake, ameacha nyumba yake, ameacha jamaa yake, ameacha nyumba ya baba yake, na anaenda kule ambako Mungu anamtuma. Alafu wewe unakuja kucheza na mtu kama huyu. Kupitia kwa Abrahamu, Mungu anatuinua, anatuweka kwenye level kubwa sana. Anasema kwamba nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Naomba Mungu na akatufanya mimi na wewe na sisi wote ambao tunasikiza ya mahubiri kuwa taifa kubwa, taifa ambalo linamtukuza Mwenyezi Mungu, taifa ambalo linasali, taifa ambalo limeongezeka kwa namba, kwa vitu vingi, maendeleo na kila kitu. Mungu na akatufanye tuwe taifa kubwa.
mpaka mataifa zingine ndogo ndogo zinatuogopa. Ukisikia taifa kubwa inamaanisha kuna hizi taifa zingine ndogo ndogo. Ukisikia familia kubwa kuna zingine ndogo ndogo. Sasa Mungu atakufanya uwe taifa kubwa. Atafanya uwe taifa kubwa. Na atafanya nini pia? Nitakubariki na kulikuza jina lako. Jina. Ukisikia jina la mtu limetajwa, kuna majina mengine yakitajwa unashtuka kwa sababu ni majina makubwa. Kwa hivyo jina lako linabarikiwa, majina makubwa. Sio tu kubarikiwa peke yake, litabarikiwa na kulikuza, na atalikuza jina lako. Nawe uwe baraka. Ukisikia uwe baraka inamaanisha kwamba kupitia kwako Mungu anaenda kubariki watu wengine. Kupitia kwako neema zake Mwenyezi Mungu zitawafikia watu wengine. Kupitia kwako watu wata experience divine graces. Ndio kuwa baraka, uwe baraka. You be a blessing, uwe a baraka. Ukisikia uwe baraka, you be a blessing. Huwa nasikia kila mtu tunatafuta baraka. Inamaanisha watu watakutafuta wewe kwa sababu wanajua kuna mahusiano mazuri uko nayo kati yako na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kupitia kwako kila ambacho wanakitafuta ndani yako Mwenyezi Mungu watakipata ndani yako, na Mungu amekikubalia kwamba kupitia kwa mikono zako, kupitia kwa huduma yako, kupitia kwa kazi yako, watu waweze kuexperience Mwenyezi Mungu, watu waweze kukutana na baraka yake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Waweze kukutana na baraka yake Mwenyezi Mungu. Watu waweze kukutana na blessing yake Mwenyezi Mungu. Uwe baraka. Naomba kweli ukawe baraka kwa familia yako, ukawe baraka kwa jumuiya yako, ukawe baraka kwa parokia yako, ukawe baraka kwa mapadri ambao unakutana nao. Uwe mtu wa baraka, mbeba baraka. Watu wakikutana nao wanafurahi, watu wakikuona wanasikia amani. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana kuna watu wengine ukiongea nao unasikia tu amani katika moyo wako. Mungu amewafanya wawe baraka kwako. Kuna watu wengine wakikupigia simu unasikia vizuri, hata kama ulikuwa busy unaipokea, umekuwa baraka kwako. Na watu wengine hata kama ulikuwa unacheka unageuza sura, hawajakuwa baraka. Sasa sisi tunaomba hiyo neema kwamba Mungu akufanye uwe baraka kwa watu wengine, uwe baraka kwa watu wengine.
Tumsifu Yesu Kristo. Je, unahitaji baraka? Kama unahitaji baraka, kabariki wengine. Huwa tunasema ukitoa mema unapokea mema. Kuna watu wengine kazi yao ni kutendea tu wengine maovu, alafu wanatarajia wapokee mema. Hapana, huwezi. Ukitendea watu maovu, jiandae kupokea maovu. Ukifanyia watu vitu vibaya, jiandae kupokea mabaya. Jiandae kupokea mabaya. Sasa kwa sababu tunataka baraka, Mungu ametuumba sisi wote Mungu ametuumba kwa mfano wake. Na kupitia kwa njia ya ubatizo tunakuwa sisi ni taifa teule lake Mwenyezi Mungu. Tunakuwa sisi ni watoto wake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wale ambao uko nao karibu, wale watu ambao uko nao karibu, watamkia baraka, wabariki, ili nawe pia Mungu aweze kukubariki. Tumsifu Yesu Kristo. Angalia tu vile tunaishi. Watu ambao ni wakarimu wanapata sana kuliko watu ambao ni wachoyo. Kisikia mtu analialia tu kila siku, sina, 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 na kweli hana. Kwa sababu gani? Ni mwambie bariki watu. Bariki watu, Mungu atakubariki. Bariki watumishi wake Mwenyezi Mungu, Mungu atakubariki. Tumsifu Yesu Kristo. Mara nyingi unasikia watu wanalia, wanasema kazini nasumbuliwa, lakini kutoa sadaka kwa sababu hiyo kazi yake, abariki nayo mapadri, abariki nayo watumishi wake Mwenyezi Mungu, seme nunua bundles ufanye kazi ya Mungu, inakuwa vigumu. Lakini anasema tu kazi hainibariki, hainibariki biashara sijui nini na nini. Sasa mwenyewe ndio umejifungia. Mungu ametupa formula. Formula ni kwamba mtu akitaka kubarikiwa, akakubariki wewe, akabariki huyu Abrahamu ambaye yuko kati yetu. Tutafute baraka. Baraka utafutwa, baraka hufuatiliwa. People chase for blessings. Baraka zinafukuzwa hivi, unafuatilia. Sio tu kukaa tu, sio tu kunyamaza, sio tu kufikiria sijui nini. Kwa hivyo chochote ambacho namfanyia Abrahamu kitathibitisha kama utapokea baraka au utapokea laana katika maisha yako. Chochote ambacho unafanya. Kwa hivyo Abrahamu jinsi unavyomfanyia ina determine jinsi utakavyopokea nini baraka zako kutoka kwa Mungu. Fanya kitu, fanya jambo, ndio baraka ziingie. Ukishinda ukiwatukana, ukiwafanyia vitu vibaya, ukiwalaani, ukiwapangia maovu, ukipanga kuwavuruga, jiandae kupokea nini? Laana. Jiandae kupokea laana. Anayekubariki nitambariki, anayekulaani nitamlaani.
Kumbe Mungu yuko tayari, anaangalia tu wanakufanyia nini. Watu wanaweza kubariki na maneno, wakuambia maneno mazuri ya kupe nguvu, ya kutia moyo. Watakubariki na pengine sadaka, watakubariki na kazi, watakubariki kwa njia moja nyingine, watakutakia tu mema. Nao pia wanapokea. Hauwezi toka bure, kwa sababu Abrahamu ni kibaraka, ni mbeba baraka zetu. Sisi ni wabeba baraka zenu. Chenye unatufanyia ndio unapokea. Ukitubariki unabarikiwa, ukitulaani unalaaniwa. Na mimi chenye kinaniogopesha watu wake Mwenyezi Mungu, chenye kinaniogopesha ni kwamba ni Mungu anakulaani. Jamani, usikubali upokee laana kutoka kwa mikono za Mungu. Ni nani ataitoa? Nani ataitoa? Sasa chunga sana Abrahamu wako. Pengine ni sisi mapadri, pengine ni yule mtu ambaye umesaidia kitu kwenye mtaa, pengine ni maskini, pengine ni yatima, pengine ni mgonjwa. Yule mtu ambaye umesaidia. Bariki watu ndio ubarikiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo ninaposema hivyo, kuna watu huku mtaani, kuna watu tunakutana nao kila wakati ni kutamka laana. Wengine ni wazee, wengine ni bibi. Kazi yao tu ni kutamka laana kwa watoto, kwa watu gani, na kuambia ndio inakurudia wewe mwenyewe. Ndio unapokea sasa laana kutoka kwa Mungu. Hawa ndio watu ambao siku yao ya kufa ikifika wanateseka sana, kwa sababu wamelaani watu, wamepokea laana, hawana kitu kizuri mbele za Mungu. Hukumu na viboko zinawangoja. Hana. Zinawangoja. Kwa hivyo jamani, kuna watu kati yetu wamebeba baraka zetu, lakini inafaa tuwabariki ndio Mungu akatubariki zaidi. Tukicheza nao, tukiwafanyia vitu vibaya, tujiandae. Tukiwalaani, tujiandae kupata mabaya. Ogopa Mungu, kwa sababu haya maneno ambayo tumesema anayekulaani nitamlaani, ni Mungu anasema mwenyewe. Ni Mungu anasema mwenyewe.
Na Mungu hadanganyi. Angalia maisha yako. Je, umailaani Abrahamu yeyote kati yako katika maisha? Basi omba toba kwa Mungu. Kama sivyo, basi laana ya Mungu itashughulika na wewe. Kama sivyo, laana yake Mwenyezi Mungu itapambana na wewe. Nani alikutuma? Kuna watu hawachezewi, nimewaambia, kwa sababu ni kibaraka kati yetu, kibaraka chako, changu na chetu sisi wote. Tunaitisha tu baraka kutoka kwa Mungu, kwamba Mungu akatubariki. Tupende, tukatae au nini, neno la baraka liko na linafanya kazi, na kila mtu anatafuta baraka. Ndio maana hata ukifanya chochote kiwe kidogo namna gani, unasikia mtu anakuambia ubarikiwe sana, uongezekewe sana. Uongezekewe kwa sababu umefanya kitu mzuri ya kubadilisha, umekuwa Mungu kwa huyo mtu. Kwa hivyo katikati yetu Mungu ameinua watu fulani ambao ni wakina Abrahamu. Hebu tuwabariki tuweze kupata baraka. Siku moja nikiwa Nairobi, kuna mama aliniambia anatafuta kazi, sijui maisha yamekuwa magumu nini na nini. Nikamsikiliza, kaniambia, Father, naomba tu niombee nipate kazi. Nikamwombea. Nakumbuka ilikuwa siku ya Jumapili. Nikamwombea. Tulipomaliza maombi akasema, Father, sina chochote lakini chukua hii 200. Akanipa shilingi 200 za Kenya. Nikamhurumia kwa sababu alikuwa na shida nyingi sana. Akaniambia, Father, usikatae hii pesa zangu, mimi nimekubariki nazo. Najua nikikubariki hivi Mungu atanibariki. Tumsifu Yesu Kristo. Jumapili iliyofuata alipokuja kwenye misa aliniambia, Father, si nilikuambia? Nikamwambia nini? Nilikupa 200, Jumatatu nikapata kazi, na alianza na mshahara mkubwa sana, shilingi 20,000 za Kenya. Hizo ni pesa ndefu sana. Alianza na hizo ni pesa ndefu sana. Kwa sababu gani? Aliponibariki, Mungu naye akambariki. Alimbariki na kazi, na sio tu kazi, kazi ambayo ilikuwa na mshahara mzuri sana. Tumsifu Yesu Kristo. Kazi ambayo ilikuwa na mshahara mzuri sana. Mkono unaotoa ndio ule unaopokea.
Mkono unaotoa ndio ule unafanya nini? Unapokea. Ukitoa Mungu atakubariki. Ukimtolea Mungu ukibariki Abrahamu kati yetu, umejifungulia njia. Umejifungulia njia. Tujifunze kuwa watu wa kubariki wengine. Unawabariki na chochote, unabariki na maneno, unawabariki na sala, ili nawe pia kwa njia hiyo Mungu aweze kukubariki, Mungu aweze kukutana na mahitaji yako ya kila siku. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo kuna watu kati yetu ambao ni baraka zetu. Mara nyingi watu kama hao tunawafanyia vitu vibaya bila kujua. Ndio maana wanapotoka katikati yetu tunateseka, kwa sababu waliokuwa wanatutetea hawako. Tulisahau kushukuru ile baraka, tulisahau kujivunia hiyo baraka kati yetu, tukaiharibu. Sasa tunateseka kwa sababu Mungu huweka vitu tofauti kati yetu. Mungu tubariki tofauti tofauti. Anapotubariki tofauti tofauti hivyo, anataka tufaidike kwenye hawa watu ambao amewabariki. Anataka, kwa sababu hawa watu ni kibaraka, anataka tunapokutana na hawa watu tuweze kubarikiwa. Tunapokutana na hawa watu tuweze kuona tofauti katika maisha yetu. Tunapokutana na hawa watu tuendelee kupona mwili na roho. Tunapokutana na hawa watu tuendelee kupata amani na nguvu katika maisha yetu, kwa sababu ni kibaraka. Tukiwafanyia vitu vibaya, tujiandae kuteseka, tujiandae laana. Angalia maisha ya Yosefu. Ukisoma Mwanzo 37, Yosefu ni mbeba baraka, Mungu amembariki na hata na kipaji. Ndugu zake badala ya kumbariki zaidi, kwa sababu hata ni wakubwa zake, kumbariki zaidi, kujivunia, wanampiga vita. Ukisoma Mwanzo 37, isoma tu yote. Wanampiga vita na kupanga jinsi ya kumuua. Ni kumlaani, ni kumfanyia mabaya. Nini ilifanyika kwao? Walikuwa watumwa chini yake. Njaa iliwapiga kupiga. Ni wakubwa, lakini walikuwa chini ya Yosefu walipoenda Misri.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu gani? Hawakumbariki Yosefu, walimlaani. Walimlaani. Na mimi nauliza nyinyi ambao hamfurahii baraka ambazo ziko kati yetu, hamfurahii watu ambao Mungu amewabariki, na watangazeni hali hatari, mnapoteza muda. Kwa sababu gani? Huyu mtu Mungu akishambariki, amembariki, ufanye nini? Umpake matope, umweke kwenye mazingira magumu, umpige vita. Hata ukiwa na duka ukataa kwenda kununua kwa duka lake, uende kununua kwa la jirani, bado atatengeneza faida, bado ataendelea. Utashangaa. Ukataa kwenda kwa maombi yake, bado watu watajaa na miujiza itatendeka mingi. Yaani hauwezi badilisha. Hasa wewe unapingana na Mungu, wewe umekuwa pepo, umekuwa shetani. Hauwezi badilisha kwa sababu Mungu. Hasa kama huwezi badilisha, mbona ujisumbue? Unajiunga na yenye iko. Unajiunga na yenye iko. Huyo mtu Mungu ashambariki, amesema atakuwa taifa kubwa, amesema atakuwa baraka, amesema atakuwa sijui nini, alafu nawe unajisumbua sumbua kwamba unataka kumlaani. Unasumbukania nini? Uliza ndugu za Yosefu waliteseka. Tujifunze kubariki watu. Njia moja kubwa ya kuitisha baraka katika mikono zetu. Walijaribu kumlaani na kumsumbua na kumpiga vita, naye alikuwa anaendelea kupanda. Mungu alivyo Mungu, unapopiga vita mtu ambaye amebarikiwa, Mungu hutumia hata hizo vita zako kumpandisha ngazi. Unafanya jambo, unafikiria hili nimemuweza, kumbe hilo ndio anakanyaga, anasonga mbele. Kumbe hapo ndio anakanyaga na anaendelea kusonga mbele. Tumsifu Yesu Kristo. Anaendelea kusonga mbele kabisa. Hautamuweza. Kwa vyovyote vile hautapambana na yeye umuweze hata kidogo. Ataendelea kupanda mbele. Kuna watu wanatuwekea mitego kazini, kwenye huduma, mahali ambapo tunaishi, kwenye biashara zetu, lakini tunakanyaga na kusonga mbele mpaka wanashangaa kwamba bado unaendelea. Wanajiuliza huyu mtu ako namna gani? Watangazia hali hatari kwamba ni Mungu alituita, ni Mungu alitubariki, hatukuhongana mahali popote. Hatujahongana mahali popote. Hii ni baraka genuine divine blessing ambayo imetoka kwa mikono za Mungu na imekuja kwetu. Kwa vile Mungu ndiye amesema tumebarikiwa, hakuna vile utabadilisha, itaendelea hivyo. Kwa hivyo wanaosumbukana ati tupoteze baraka katika mikono zetu, ati tuteseke, ati tuumie, wanatumia kimwili, pengine mamlaka zao za kiofisi, pengine mamlaka zao za kimfuko, pengine ushawishi wao kwa kujulikana, connection, ili kutugandamiza. Wanasumbukana. Tumsifu Yesu Kristo. Wanasumbukana. Watu ambao wamebarikiwa na Mungu, watu ambao Mungu amewainua, hauwezi wapiga vita. Tumsifu Yesu Kristo. Huwezi wapiga vita ushinde, utashindwa. Ukisoma Danieli wa kwanza sura ya kwanza, soma tu yote kuanzia chapter 1 verse 1 to 21. Ukisoma yote utaona vile Danieli na timu yake na wengine walichukuliwa, kaambiwa wakule chakula najisi ambaye ni chakula mzuri, chakula ya matambiko, chakula vitu. Wakakataa, wakasema tutakula majani. Wakaacha chakula cha fahari. Lakini nini ilifanyika? Wao ndio walikuwa wanono, hao ndio walikuwa vizuri, hao ndio walipendeza. Yaani watu ambao wamebarikiwa, hata wa kila kitu ambacho kwa macho za kibinadamu tunafikiria kiwezi kuwapea nguvu, kinawapa nguvu, sio tu nguvu ya kimwili, hata na maarifa. Hata na maarifa. Tumsifu Yesu Kristo. Ukisoma hiyo Danieli sura ya kwanza kuanzia mstari wa 19 utasikia mfalme alipozungumza nao wote, hakuna walioonekana kuwa bora kama Danieli, Hanania, Mishaeli na Azaria. Basi wakakubaliwa kumhudumia mfalme. Watu ambao wamebarikiwa sio lazima wakule vyakula vya fahari, sio lazima wakae mahali pa fahari. Hata wakikaa kule kijijini, hata wakikaa mahali ambapo patabadilika, patatambulikana. Natambulikana. Jambo lolote la hekima au maarifa ambalo mfalme aliwauliza, alijionea mwenyewe kwamba vijana hao wanne walikuwa bora mara 10 kuliko waaguzi na wachawi wote katika utawala wake. Imagine. Bora zaidi mara 10. Hiyo inamaanisha 100%. Danieli alidumu katika huduma ya ikulu mpaka mwaka wa kwanza wa mfalme Koreshi. Tumsifu Yesu Kristo. Hawa ni watu ambao wamefanya nini? Wamebarikiwa. Watu ambao wamebarikiwa. Watu ambao wamebarikiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Watu ambao wamebarikiwa na Mungu amewabariki, huwezi kuwalaani. Huwezi kuwalaani. Ukisoma Hesabu sura 23, soma tu yote kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 11. Na mimi nitasoma tu kidogo, nitasoma mstari wa 8. Wacha tuanze na mstari wa 7. Balaamu akamtolea Balaki kauli yake, akasema, Balaki amenileta hapa kutoka Aramu, naam mfalme wa Moabu amenileta kutoka milima ya mashariki. Njoo walaani watu wa Yakobo kwa ajili yangu, naam njoo walaumu wa Israeli. Nitamlaanije mtu ambaye Mungu hakumlaani?
Nitawalaumuje watu ambao Mwenyezi Mungu hakuwalaumu? Tumsifu Yesu Kristo. Balaamu anauliza, nitalaanije mtu ambaye Mungu hajamlaani? Mungu amebariki mtu na wewe unataka kumwekea laana. Sasa unafanya nini? Sasa we nani mkubwa? Yaani Balaamu anamaanisha hataki vituko, hataki kuonekana mjinga, kwa sababu kauli ambayo Mungu amesema juu yako, juu yangu, juu yetu, mwanadamu hawezi badilisha. Mungu ashasema wewe umebarikiwa. Hata watu wengine wakija, hata wafanye nini, hawatabadilisha hiyo baraka. Hata wakufungie wapi, hata wakupeleke kwenye mazingira magumu namna gani, hata wajaribu kuweka hata na watu wao. Tumsifu Yesu. Kuna wakati Mungu amesema hii kazi ama hii ofisi ni yako, alafu watu wanaweka mambo yao ya kimwili, wanaweka ndugu zao, wanaweka kaka zao, wanaweka watu wa nchi zao, wanaweka watu wa ukoo wao, na kuambia hiyo ofisi hawakai hapo. Vitu vinaenda mrama, mambo haiendi, inabidi tu watoke kwa sababu haikuwa yao, hawana amani. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna watu wengi hata hawana amani tunapokutana nao saa hizi, kwa sababu wanajua vitu ambazo wameshikilia ilifaa iwe yako na yangu na mimi na yule mwingine, ilifaa iwe yetu, lakini wametumia kimwili, wako hapo sasa, wanakosa amani kila wakati. Ndio maana hata wakati mwingine unapoingia kwenye ofisi zingine unaona watu wanatetemeka kwenye taasisi yako, kwenye kampuni yako. Unapoingia kwenye ofisi unapata watu wengine wananyamaza, kwa sababu ile blessing ambayo Mungu ameweka ndani yako, ambayo ilifaa uwe nayo na ushike hiyo ofisi, inawatesa. Nafsi zao hazina amani. Nafsi zao hazina amani kabisa. Hazina amani kabisa. Hazina amani kabisa. Jamani, mimi na wewe, taifa teule lake Mwenyezi Mungu. Mungu ametubariki na Mungu anataka na sisi tuwe baraka kwa wengine. Kwa hivyo mtu asikuchezee, mtu asinichezee, mtu asituchezee. Sisi ni taifa teule lake Mwenyezi Mungu. Taifa teule lake Mwenyezi Mungu. Hauwezi ukatufanyia kitu kibaya na ukaishi. Hauwezi. Tumsifu Yesu Kristo. Hauwezi. Angalieni maisha ya Yuda. Yuda alimsaliti nani? Yesu. Mungu. Nini ilifanyika kwake? Alijinyonga. Soma Injili ya Mathayo 27 kuanzia mstari wa 3. Hapo Yuda ambaye ndiye aliyemsaliti alipoona kwamba wamekwisha mhukumu Yesu, akajuta, akawarudishia makuhani wakuu vile vipande 30 vya fedha. Akawaambia, nimekosa kwa kumtoa mtu asiye na hatia auawe. Lakini wao wakasema, yatuhusu nini sisi? Hilo ni shauri lako. Tumsifu Yesu Kristo. Watu ambao unashirikiana nao kupiga mbeba baraka, kupiga vita watu ambao wamebarikiwa, watakuruka, watakuacha wakati unachomeka, wakati mambo mikosi na kufuata, unakuwa na mashambulizi kwa sababu umechezea wakina Abrahamu, umechezea wapako wa mafuta, na kuwadhalalisha, wakati utakuwa unapata kiboko, viboko, wenye mwilikaa nao, wenye walikulipa, wenye wanakutumia, watakuacha. Ona vile wamemwacha Yuda, amemwambia kwani inatuhusu nini? Hiyo ni shauri yako. Naye akazitupa zile fedha hekaluni, akatoka nje, akaenda akajinyonga. Stori yake imeisha, maisha imeisha hivyo. Akaenda akajinyonga. Tumemsahau na imeenda hivyo. Tumsifu Yesu Kristo. Imeenda hivyo, imeenda hivyo. Unapokuwa mtu wa baraka kwa watu wake Mwenyezi Mungu, nawe pia unabarikiwa zaidi, unabarikiwa zaidi. Ukisoma Wafalme wa Kwanza sura ni ya 17, kusoma kuanzia mstari wa 8 hadi wa 16, utaona jinsi Eliya alibarikiwa na mama mjane, mama ambaye hakuwa na chochote, alikuwa na unga kidogo na mafuta kidogo, akambariki. Alipofanya hivyo, ukisoma hiyo story, nini ilifanyika? Angekuwa wakina nyinyi, mngesema hii imebaki tu kidogo, mimi nakula na mtoto wangu, usinisumbue, hata sijui nani amekuita hapa. Lakini huyu mama alipeana ile kidogo. Alipopeana hiyo kidogo, nini ilifanyika? Soma mstari wa 16. Unga chunguni haukupunguka, wala mafuta katika chupa hayakuisha, sawa kabisa na neno la Mwenyezi Mungu alilomwambia Eliya aseme. Kumbe wakina Eliya, wakina Abrahamu, wakina sisi, kuna neno Mungu ametuambia tuseme juu yako, lakini toa hiyo mafuta yako kidogo, toa hiyo unga yako kidogo, ndio tutamuke kwamba unga yako isiishe, mafuta yako isifanye nini, isiishe. Ukame unakuja, kama unakuja. Sasa tunakuwa wagumu, hatutaki kusaidiana, hatutaki kutoa, hatutaki kubariki, na tunatarajia tupate baraka. Utapata. Utapata. Mungu ametupa formula ya kubarikiwa. Bariki watumishi wangu nami nitakubariki, walaani nami nitakulaani. Chagua, chaguo ni lako, utakalochagua ndio hilo. Kwa hivyo mimi na wewe usihofu, mtu asikutishie maisha. Wewe umebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Mtu asikutishie nitakuharibia, nitakulaani. Anapoteza muda wake kwa sababu Mungu ashakubariki. Mungu ashakubariki. Na endelea kutafuta baraka kwa njia ya sala, kushiriki katika misa takatifu, kutoa sadaka zako, kubariki na kuinua watumishi wake Mwenyezi Mungu, kusupport huduma yake Mwenyezi Mungu, na utashangaa jinsi Mungu atakavyokubariki. Jiulize, ni lini hata ulitoa sadaka kanisani? Ni lini hata ulisema Father nakubariki kwenye huduma ambayo unatoa? Ni siku gani? Hujawahi. Kazi yako ni kusema tu hey, mafundisho, mahubiri leo haijakuja. Lakini hujui kuna watu wengine wametoa sadaka. Ndio Father akanunua bundles, akatoa somo, akawatumia. Hujui, huko tu. Naomba tu mimi nawaombea baraka, nataka Mungu awabariki. Formula mmejua, bariki wakina Abrahamu na utabarikiwa. Na usijiingize kwenye vita zote na mapadri, kuwatafutia maneno, kuwatafutia vitina, kuwaharibia kazi, kuharibia huduma, fanya wasifanye kazi, wasifanye nini. Unaanza kujipiga kifua. Wewe ni father, wewe sio father. Nataka muishi vizuri, nataka mbarikiwe. Nenda kuwabariki.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, na waitishieni nguvu za Roho Mtakatifu. Na waitishieni mazuri kutoka kwa altari yake Mwenyezi Mungu. Na waitishieni na damu takatifu Yesu Kristo. Mungu, kwenye somo letu la leo umesema kwamba unaenda kubariki yule ambaye anatubariki, yule ambaye anabariki watoto wako, na kumlaani yule ambaye analaani watumishi wako. Kwa njia ya kipekee, Mungu, naitisha baraka kwa watoto wako. Naitisha baraka kwa wote ambao wananisikiliza saa hizi. Naomba Mungu akawabariki. Naomba Mungu na akawafungulie njia. Mabaya iwaachilie. Baraka peke yake ziingie katika mikononi mwenu. Baraka za afya, baraka za kiuchumi, baraka za biashara, za kipato, za maendeleo, za vitu vingi katika maisha yenu. Msikwame mahali popote hata kidogo. Msiteswe mahali popote hata kidogo. Njia zifunguke. Ushindi na ulinzi wake Mwenyezi Mungu uendelee kuonekana. Damu takatifu Yesu Kristo ikafanya kazi katika maisha yenu. Mungu, naomba watoto wako wanapotubariki sisi watumishi, sisi mapadri, naomba Mungu kutana na mahitaji yao, kutana na nia zao, kawaponya mwili na roho, kabariki kazi za mikono yao. Usiache wateseke, usiache waumie. Tunaomba ili neno lako likafanya kazi katika maisha yao. Mungu, na kuna wengine ambao wanatutesa, wanatudhulumu, wanatunyanyasa, wanafanya maisha yetu na huduma zinakuwa ngumu, wanatamka laana juu yetu, na mwenyewe umesema anayewalaani, anayekulaani nitamlaani. Mungu, kapambane nao. Hili ni neno lako wewe mwenyewe, mwenyewe kapambane nao. Utuache sisi tuwe huru. Tunataka tukutumikie. Watu wasituzuie kufanya kazi yako. Watu wasifanye huduma ambayo tunatoa iwe ngumu. Mungu, tupe wepesi katika kukutumikia. Tupe wepesi katika kutangaza Injili. Tupe wepesi katika kufanya kazi yako. Baraka zako ziendelee kutufuata. Ulinzi wake Mwenyezi Mungu endelee kuonekana kwenyu. Ninawawekea baraka za Mungu, ninawawekea mazuri yake Mwenyezi Mungu yaandamane na nyinyi katika maisha yenu. Vile kweli mnamtumainia Mungu, mnamsadiki Mungu, Mungu na akawatetee na kuwapigania katika maisha. Laana yoyote juu yenu na ikataa katika jina takatifu la Kristo. Mungu tu awalinde na Mungu awakinge na bata shetani. Pokeeni baraka na pokeeni mazuri mengi kutoka kwa mikono zake Mwenyezi Mungu. Na mnapotafuta baraka, naomba mkabarikiwe na mkabarikiwe zaidi katika maisha yenu. Nia zenu, wagonjwa wapone, watu mpate kazi, mpate watoto, muendelee mbele vizuri bila shida yoyote. Mungu awalinde na Mungu awakinge na mabaya yote ya shetani. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda. Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana. Mungu awabariki, Mungu awalinde na Mungu awakinge na mbayo shetani. Ni Father Aga, nawapenda sana. Kweli tutafute baraka. Bariki wakina Abrahamu na Mungu atakubariki. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana na watakieni Jumapili njema.